Zungumzia mziki, usipomtaja mtayarishaji wa mziki unakuwa unakosea sana. Mziki unahitaji vitu ambavyo lazima uvitengeneze ili mziki uonekane kweli ni mziki. Mimi naitwa Nabii Mweusi. Hii pia ni Hits21. Usisahau kusubscribe kupitia channel yetu ya YouTube. Unapata info zote za burudani na michezo. Tunapiga story mbili tatu na bwana Jonathan, mtayarishaji wa mziki wa Nyanda za Juu Kusini. Jonathan, tuanze tu mwanangu.
Yeah. E bwana, mimi kwa jina la serikali nafahamika kama Jonas Jonas, kwa jina la kazi yangu nafahamika kama Jona Master. Nafanya miziki ya aina yote, gospel, bongo flava, taarabu, yani miziki yote ya duniani ambayo inafanyika mimi nafanya.
Yeyote ile ya duniani mbabu unafanya.
Yeah. Yeah.
Lakini mziki gani ambao umeufanya sana, ambao muda wote ukiambia bwana nina nyimbo fulani ukiusikiliza tu unafanya fast?
Dai bwana, mimi Afro pop, zuku nafanya sana.
Hizo yani hata ukiletewa tu mzee unanyosha.
Yeah.
Hatari sana. Jonathan, tunapozungumzia watayarishaji wa mziki au maproducer, kwa sasa hivi kitu ambacho nakiona maproducer wengi wanaimba.
Yeah. Yeah. Kweli.
Wewe unaweza kuimba au unaweza ukafanya kitu kama hicho?
Yeah, mimi na uwezo wa kutengeneza mziki na uwezo wa kumjua mwimbaji upi ni mzuri na uwezo wa kutunga melody, wa kutengeneza melody nzuri.
Hey.
Ila mimi kuimba kama mimi kuimba hapana, siwezi na ujua mziki.
Unaujua mziki lakini kuimba wewe kama wewe huwezi.
Yeah. Hapana, siwezi kuimba.
Vipi, inakuwaga vigumu gani kama unakutana na msanii first time yule amekuja studio kwako, hajui mic inakaaje, hajui beat linakaaje, hajui aanze vipi?
Yeah. Yeah. Na kweli.
Wewe unaweza ukamtengeneza msanii akawa hivyo?
Yeah, naweza kumtengeneza akawa msanii mzuri kama ana kipaji.
Hebu tupe kidogo, unaweza ukafanyaje fanyaje?
Cha kwanza anatakiwa awe serious sana. Awe serious na kitu anachokifanya. Kweli ana passion na mziki na anaupenda mziki. Kwa hakikisha kuwa hivyo nitamzoesha kwanza mazingira ya studio, aweze kuizoea mic, aweze kuzoea beats. Ujue kuna waimbaji wengine hawajazoea kuimba na beats eh.
Yeah.
Unampa beat hajui pa kuingilia wapi, una maana malizeje, anapitaje katika njia. Kwa hiyo pale wewe unachotakiwa sasa umzoeshe sasa. Uanze kumtrain, unamtrain taratibu.
Umzoeche.
Mwisho wa siku anakuwa anajua anaimba vizuri.
Tunapozungumzia maproducer au mtayarishaji wa mziki, kwa kitu ambacho huwa nakiona,
Kweli. Ndio, ndio. Yeah.
kuna baadhi ya vyombo unakuwa unavipiga au kuna baadhi ya vyombo unakuwa uvipigi.
Yeah.
Wewe kama Jonathan ni mtaalamu wa vyombo vyote ambavyo vinahusika kutengeneza beat.
Ndio. Da, bwana si kweli. Alafu na mtu akikwambia yeye anajua kupiga vyombo vyote, huyo anakuwa sio kweli. Mungu anakuyeyusha yeye, kwa sababu unaposema unapiga kinanda sio kwamba wewe unajua kupiga kinanda, kwa sababu wapo ambao wanapiga kinanda zaidi yako.
Kwa hiyo anakuwa bado.
Kwa hiyo huwa hatusemi tunajua, huwa tunasema tunakuwa tuna idea ya kutengeneza muziki, kwamba huwezi ukamaliza melody zote za kwenye kinanda. Kweli.
Vipi unapotengeneza beat, kwa mfano msanii akaja leo anataka kutengeneza ngoma kupitia kwenye studio zako,
Yeah.
huwa una share kitu chochote na producer yoyote yule?
Yeah, huwa na share.
Ushawahi share na producer gani hapa Nyanda za Juu Kusini?
Nyanda za Juu Kusini, shafana na mdogo wangu mmoja anaitwa Alpha. Share sana. Kuna kina Ken, kuna kina Seti, wapo wengi.
Hebu niambie nyimbo gani ambayo umeitengeneza afu imekufahamisha kama Jonathan, nyimbo gani ambayo imekupeleka wewe sehemu fulani?
Yeah, kuna nyimbo kama ya Ice Melody inaitwa Basi Naomba Unisamehe. Nilifanya muda kipindi naanza production. Ila ni nyimbo fulani ambayo ni kali. Mimi mwenyewe, yani ile ndio nyimbo sasa ambayo ilinifanya mimi niamini kama na uwezo mkubwa wa kutengeneza nyimbo, na ndio nyimbo yangu ya kwanza kwenda redioni pia. Nikaja after hapo nikapeleka nyimbo ya Cipro inaitwa Yuko Wapi. Ilifanya vizuri ile nyimbo, ili trend sana kila nakumbuka kila kwenye mashindano ya zile nyimbo sijui tano bora ilikuwa inaingia namba 1 ile nyimbo. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo huwa najivunia pia.
Hapa katikati nilikuwa nanyapia kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na wimbo fulani amepiga Ala Flavor. Katika kuangalia production imefanyika katika studio zako.
Yeah.
Ni wimbo mmoja ambao niliupenda sana, ni wimbo mzuri sana. Hebu niambie ilikuwaje kwaje kuitengeneza ile kitu?
Yeah, kweli. Yeah, ilikuwa ina changamoto kubwa sana. Sababu ujue yule sio Mtanzania.
Sio Mtanzania yani.
Yule Mozambiki yule.
Kwa unapozungumzia ulipata shida sana, kumaanisha kwa lugha ilikuwa inakushinda au ye lugha anaiweza vizuri?
Yeah, hapana, unajua kuna ile confidence eh. Wote yani wote kumbe tulikuwa tunaogopana. Yeye anasikia beat, ana beat kali. Na mimi nikiangalia jina lake, huyu jamaa huyu mkali sana.
Hapo na wewe unapomsikia
Kwa hiyo hivyo.
vipi, unazungumziaje Wasanii wa nyanda za juu kusini kuogopa kupeleka ngoma katika media.
Ya, mimi naweza naona kabisa kina madhara kwa sababu ingawa kuna vitu vingi hapo sasa. Inawezekana kabisa wasanii wadogo au wachanga wanakuwa wana budget ya kutosha. Kwa sababu unapozungumzia media kubwa na wale mapresenter wa kule, ma DJ wa kule, lazima nao hela yao inakuwa kubwa vile vile ya kwao.
Hebu ngoja nikusimamishe.
Yeah.
Kumaanisha kwamba unapopeleka ngoma kwenye media yoyote ile, kwa hiyo kuna hela ambayo huwa inatoka.
Hatuwezi kusema hela kwa sababu huwezi ukalipia wewe mtu kukutambulisha katika jamii. Huwezi ukalipia kwa sababu anakufanyia kitu kikubwa sana.
Lakini pia hiyo ni mbaya. Unaizungumziaje wewe kama mtayarishaji wa mziki hiyo kutoa pesa kwa mapresenter ambao wanaweza wakapiga ngoma kwenye media?
Mimi si walaumu kwa sababu ni kazi yao.
Wasanii wa nyanda za juu kusini tunashindwa kupeleka ngoma zetu katika media ili tujulikane zaidi na ili kazi yetu iendelee. Leo nilikuwa na Jonathan, hiki kitu pia amekizungumzia. Mimi naitwaga Nabii Mweusi ndani ya Hits21. Hebu Jona, sema kusubscribe kwanza nisikie.
Eh bwana, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu.
You got a fat.